Danieli sura ya 2 mstari wa 21a anasema hivi: yeye hubadili nini? Nini? Yeye hubadili nini? Kwa nini? Ndiye aliyefanya Kilimia na Orioni. Anaweza kubadili majira na nyakati ulizomo. Anaweza kubadili majira na nyakati uliomo. Anaweza, kwa sababu yeye hubadili majira na nyakati. Kwa aliposema msihangaike na Betheli, nitafuteni Bwana. Kwa nini? Yeye ndiye aliyefanya Kilimia na nini na Orioni. Manake ndiye kwanza anayeshughulika na majira na nyakati. Anaweza kubadili majira, mtafuteni huyo. Badala ya kuhangaika na nyakati zangu, mbona hivi, mbona hivi, hangaika na Mungu ambaye anaweza kuzibadilisha za nyakati. Anaweza kubadilisha hayo majira. Mtafute huyo Mungu aliye juu ya hizo nyakati na majira. Hiyo ni namba ya moja. Lakini pili, mfano wa pili wa uwezo wa Mungu kuleta mabadiliko ukiacha majira na nyakati. Amen. Lakini yeye mstari ule wa 8 anasema, ile Amos mstari ule wa 8b anasema hugeuza nini? Kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Amos 5 mstari wa 8b, hugeuza kivuli cha mauti kuwa nini? Asubuhi. Nimesema kuna mambo matatu kwenye ile Amos 5 mstari wa 8, ndio hayo natolea mfano wa uwezo wa Mungu kubadilisha. Cha kwanza ni nyakati na majira. Cha pili, kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Kwenye ile Amos 5 mstari wa 8. Mungu huweza kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Sasa unajua mtumishi wa Mungu, tunapozungumza habari ya kivuli, kivuli huwa kinatembea na mtu. Ukitoka hapo nje saa kama hizi, ukitembea utaona kivuli chako kinatembea na wewe. Amen. Kigeuka na chenyewe kinageuka. Kivuli kinatembea na nani? Kivuli kinatembea na wewe. Kivuli kinatembea na wewe. Ukigeuka kinageuka. Kivuli. Kivuli siku zote kinatembea na mtu mwenye hicho kivuli. Sasa nyakati ambacho kivuli hakionekani, nyakati za asubuhi. Anageuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Amen. Wakati wa asubuhi kivuli huwa hakionekani. Kwa Mungu anatengeneza mazingira ya kutenganisha na kivuli cha mauti. Anaweza kutengeneza mazingira na kukutenganisha kivuli cha mauti. Inawezekana wengine mko hapa kanisani lakini mnatembea na uvuli wa mauti. Inawezekana wengine mko hapa kanisani lakini kwenye shughuli zenu kuna umauti umauti, hakuna uzima, kuna namna fulani ya umauti umauti, lakini hicho ni kivuli kinachotembea na wewe. Kuna kipindi unaweza ukajiona mambo ni mswano, lakini baadaye ukajikuta kimetokea kilichotokea. Lakini kwa nini? Kuna uvuli ambao unatembea na wewe. Lakini yuko Mungu anaweza kugeuza hiyo hali, akaogeuza kivuli cha mauti kukawa asubuhi. Maana yuko Mungu anaweza kutenga kivuli kisionekane na mtu. Kwa nini? Anashughulika na majira, anashughulika na nyakati. Angalia Zaburi 107 mstari wa 10 na kisha wa 14. Mstari wa 10 anasema hivi: waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Waliokaa katika giza alafu wametembea na uvuli wa mauti wako kwenye kifungo cha taabu na chuma. Mbaya hiyo, eh? Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, haleluya, wamefungwa katika taabu na chuma, yaani katika taabu na ugumu. Lakini mstari wa 14 ndio naopenda. Angalia mstari wa 14. Pamoja na kwamba hao waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma, lakini yuko Bwana, yuko Bwana anaweza kuleta badiliko, akawatoa hao watu katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu anayebadilisha, anageuza kivuli cha mauti na kuwa asubuhi. Nilikwambia wakati naanza hili somo ni kwamba Mungu anapenda kuona mabadiliko kwa watu wake. Ndio maana anakuja anasema kwa kona mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Kwa nini? Anataka kuona badiliko kwa watu wake. Kwa hiyo anasema hivi, Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Haijalishi ninatembea na uvuli wa mauti, haijalishi umetembea nao kwa muda gani, lakini leo hii yuko Mungu anaweza kukutoa katika uvuli huo wa mauti na kuyavunja hayo mafungo ya mauti kwa neno hili, kwa ahadi hii. Ndio maana nakwambia hivi, lazima uzijue ahadi za Mungu. Uwe kama Yakobo tulivyoangalia pale, akaomba maombi yale kwa kuzingatia ahadi aliyopewa Mungu. Ulisema uzao wangu utakuwa mavumbi kama mchanga, lakini mwangalie Esau, mimi namuogopa. Anaenda anafanya maombi, na wewe ijue ahadi ya Mungu alafu usimame nayo kwenye maombi. Jambo la tatu ambalo tunaliona kwenye hiyo nini, Amos sura ya 5 mstari wa 8, pale kuna neno linasema, mstari wa 8d anasema hivi: ayaitae maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Amos ile sura ya 5 mstari wa 8 liko neno hapo. Hiyo ni point namba 3 inayoonyesha Mungu uwezo wake wa kuleta mabadiliko. Sasa nisikilize. Kama ni msomaji wa Biblia utagundua kwenye kitabu cha Mithali, sikumbuki sura, lakini kuna neno linasema pale, ameiwekea mipaka bahari. Amen. Lakini kwenye kitabu cha Ayubu sura 38, amen, mistari ya mwanzo mwanzo mpaka mstari wa 10, 11 hapo kuna neno linasema ya kwamba Mungu pia ameiwekea mipaka nini? Bahari. Lakini kwenye Amos anasema anayachukua maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nini? Wa nchi. Manake nini? Mungu hafungwi na mipaka. Unaelewa ninachokisema? Manake Mungu hafungwi na nini? Na mipaka. Kwa haijalishi mtumishi wa Mungu umewekewa mipaka kiasi gani, lakini kama umekutana Mungu anayebadilisha mipaka yote uliyochorewa kwenye ulimwengu wa roho, kwamba maisha yako hayatavuka hapa, maisha yako yatakuwa yanazunguka hapa, umechorewa mipaka, lakini ukikutana Mungu anayebadilisha, yeye yuko juu ya mipaka, anaweza kuvunja mipaka yoyote uliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kuyaelewa hayo, nakwambia hivi, unaweza ukamtafuta Mungu anayebadilisha, mtafute Mungu anayebadilisha hata mipaka ya ulimwengu wa roho, ukaondolewa, ukavunja mipaka, kwa sababu yeye nini? Yeye ni kwamba hata mipaka aliyoweka mwenyewe anaweza kuibadilisha. Anayachukua maji anayamwaga nje, ingawa sema nimewekea mipaka bahari, lakini maana yake ni kwamba Mungu hafungwi na mipaka. Oh, huyu maisha yake labda mamizimu, si ndio? Au ni wachawi, tunamroga atakuwa wa hivi hivi, tunamchorea mipaka. Unajua kuna namna fulani za uchawi tunaziita vizimba vya kichawi. Vinaitwa vizimba vya nini? Simesha kuendaga kwenye nimekodi kizimba cha kufanyia biashara, maana yake ni kaeneo kako. Sasa wengine wamewekwa kwenye vizimba, vizimba vya kichawi, maana yake wamewekwa kwenye mipaka. Nakwambia hivi, ukikutana Mungu anayebadilisha, aliye juu ya mipaka, vizimba vinavunjika. Yuko Mungu anayevunja vizimba.